Karibu ndugu mtazamaji, hii unayoiona hapa ni fida ya wale vifaranga kuanzia siku 0 mpaka wakifikia wiki 4. Hii fida inawafaa, ila wakizidi wiki 4 inabidi ubadilishe fida, ununue zile fida zenyewe zinazouzwa na watu wanaouza maduka mifugo, sababu hii fida akifikisha mwezi mmoja anakuwa anakula kwa fujo, sababu anakuwa anadonyoa kwa nguvu nini, chakula kinakuwa kinamwagika kingi baada ya kukaa humo. Kwanza kukuta karibu robo, unaweza kukuta karibu robo tatu ya chakula kama hapa na hapa ndio iliyoliwa, hiyo inaweza ikapotelea chini. Kwa kuwa ni uharibifu kwa ufugaji na uharibifu kwa chakula. Ndio maana hizi fida ni kuanzia siku 0 mpaka wiki 4, au ndani ya siku 31, ndani ya siku 28, ni mwezi mmoja tunakula kwenye hii fida. Na hii ndio fida ya vifaranga, na chakula chao hichi ni starter ambayo ni pellet. Starter ya pellet ni nzuri kuliko starter ya unga, kwa sababu starter ya unga huwaga wale kuku wanatafuta vile vipunje punje. Kwa starter ya unga huwaga wanadonyoa vipunje punje vile samani, wanadonyoa vipunje punje, vikibaki viunga unga hawavili, kwa wanakuwa wanamwaga. Kwa ni uharibifu. Unaweza kukuta katika kilo moja unaweza kukuta anakula vile vipunje punje tu, kwa unakuta unashinda kumwaga, inawezekana hata nusu kilo unamwaga unga, vile vipunje punje vimebaki. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi uwe na starter ambayo ni ya pellet ya vipunje punje, ili wanavyokula wanakula yote. Kama hii kabla sija kujaza kwa imemaliza kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio jinsi ya kulisha vifaranga hivyo. Ni starter, ni pellets wanakula. Hii ni kwa ajili ya bata mzinga. Naongelea mimi ufugaji wa bata mzinga, sio kuku. Mimi ni special kwa ajili ya ufugaji wa bata mzinga. Asante.